Itakuwa kuna watu kweli humu?
Hey, nani karibu?
Asante. Dada, ulikuwa umepumzika. Habari yako?
Salama.
Uko poa?
Niko poa.
Asante. Samahani, nadhani kwamba itakuwa unifahamu sura hii ni ngeni kwako.
Sana, mimi mwenyewe nimeshangaa kweli eh?
Asante. Kwa majina naitwa bwana Fuso.
Fuso.
Tumetokea katika kampuni ambayo kampuni ni kubwa sana ambayo inaishi Marekani.
Ndio.
Lakini tumekuja hapa Tanzania kwa sababu ya kusaidia wadada kama nyinyi. Unajua mkiwa na maendeleo wadada kama nyinyi ndio mtapenda kuweka taifa mbele, si ndio?
Kama.
Asante sana. Sasa sisi tunapita mara nyingi sana tunaorodhesha chochote mahitaji muhimu ambayo ya wadada ambao mnahitaji kama nyinyi. Hasa wasela kama nyinyi, kama unahitaji ndege, kama unahitaji gari na kadhalika. Nadhani inakuwa ni hivyo. Labda dada tuandike nini kitu gani ambacho unakipenda?
Kwa hiyo kweli hivyo unavyovitaja tukiandika tunavipata?
Kabisa dada, unavipata. Usiwe na wasiwasi. Kwa nini tuwaogope bwana? Nyinyi tunajua kwamba taifa linakwenda bila nyinyi. Unajua taifa nyinyi ni tegemezi kubwa dadangu. Chochote unachokihitaji.
Basi niandike gari hapo.
Asante. Ndio hicho tunachokitaka sisi tujue kabisa. Unataka gari, unataka gari. Dada, nataka gari. Labda tu gari aina gani?
Kuna zile gari kali zile Aria zile.
Aria. Hizo mimi najua nyinyi wanawake lazima mpende vitu vizuri. Dada anapendelea gari new model.
Ndio.
Asante.
Hiyo.
Dada anapenda gari ya Harrier new model. Ndio inapaswa kwa sababu nyinyi watoto wazuri kama nyinyi ndio zile gari mkiendesha zile mmetulia ile. Dadangu, unaweza kwamba mtaalamu wa kuchagua magari.
Ndio nayajua.
Hilo tayari. Hilo limetika nimepita. Labda kuna kitu chochote labda kwamba unakihitaji.
Mfano ukitaka nyumba unapata?
Nyumba yoyote unajengewa popote. Popote dada yangu unajengewa. Nyumba tena? Nyumba hilo unaozesha. Labda unataka sehemu gani nyumba ukajengewe, labda unajua Oyster Bay, Masaki, unataka wapi?
Huko huko Masaki, nataka karibu na bahari.
Tena unajua tena unataka ule upepo ule ule. Wewe dada wewe, wewe unaonyesha kabisa kwamba dada una mahitaji muhimu kabisa. Ese anataka ya nyumba Masaki ili akale upepo bahari. Pita. Unataka bichi, upepo unapiga ule. Yaani wewe dadangu wewe. Na tena kwa unatembea na yako hali ya ile unaingia mla Masaki, Masaki.
Bila hata kutimua timua vumbi wala nini,
Dada anataka nyumba Masaki. Dada, umefanikiwa. Sasa labda tu dada, nafikiri hivyo kuna vitu vingine labda tu unavihitaji. Nafikiri hivyo vinatosha sana. Okay, sawa. Labda tu dadangu nikuulize tu labda.
Uliza.
We ni msela eh?
Msela tena?
Dada, kwani kuna tatizo? Kwani swali ni gumu? Ni swali jepesi tu kabisa.
Kwani kuna nini?
Hamna wana.
Mama yangu.
Sasa fresh, mambo vipi? Fresh kwema. Bro bana, sisi hapa bwana tunapita tunaandikisha matajiri watu madoni kama nyinyi.
Manani?
Wanaoishi madoni, yani matajiri kama nyinyi tunapita tunaandikisha. Kwa hiyo tulikaona kwamba mimi sikose bwana, si unajua bwana, sisi ndo harakati zetu hizi bro. Sawa. Sisi ndo
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Ndege sijataja mbona unaondoka?
Game.